Kwa nini tena na wewe umekubali kuwa ibilisi aondoke kwenye mawazo ya Nuru?
Yaani umesahau? Nuru alinipura mawe makalioni. Hadi hivi sasa nikiketi chini nahisi uchungu. Kumpa kazi Nuru hapa ni kumpa nafasi anipure kalio la pili.
Hakiza.
Tumekungoja sana Nuru.
Haijalishi. Sasa hivi niko hapa.
Lazima Kiza afungue ndugu zetu.
Sawa, nifuateni.
Jamaa, samahani, poleni sana. Hata kama niliangalia kimakosa, lakini sameheni jamaa. Ah, angalieni ndugu zangu. Ndugu zangu.
Yaani hawa vijana wote wananifuata mimi? Ama kweli kazi ya kiongozi si rahisi.
Na hizi mali zote hizi, hii ni mali ya wanakisiwa cha Funzi.
Lazima tuonyeshe kwamba tuko tayari kwa ajili ya mapinduzi.
Ndio! Nawaelewa kabisa, mimi sina shida na hilo, nawaelewa. Lakini tusipochunga sisi wenyewe ndio tutakuwa adui wa kisiwa.
Sudi nini nini? Nini ufanyaje Sudi? Eh? Eh? Ngoja basi, ngoja ufungue alafu niambie. Una nini?
Wacha uzuzu.
Eh?
Nifungue kunywa Kalume.
Ah, sitaki kwanza niambie. Ni msichana gani ambaye akufunga hivi wewe? Eh? Na anacheza mchezo gani huyu?
Kalume.
Eh?
Kalume.
Nini?
Nifungue. Nifungue kabla sijainuka.
Ah. Naima.
Yaani nyinyi watu wazima wawili mwacheza hii michezo?
Ah, wewe Naima hebu acha bwana. Wewe ndio umemfunga huyu Sudi. Ni mchezo gani huu sasa?
Mimi nifunge huyo? Wewe una wazimu wewe?
Kalume.
Ha?
Acha uzuzu.
Ha?
Hapa kisiwani kuna wageni wameingia ndio wamenifunga mimi hivi. Fungua, acha uzuzu.
Sasa nakwambia hivi, utamwachilia mume wangu awe huru, la sivyo nitakuvuruga. Nitakuvuruga na kwamba utamfungulia mume wangu awe huru, aende afanye shughuli zake vile anavyostahili kufanya. Nakwambia niachilie, utafungulia, utafungulia.